Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mbilinyi vile vile anadai kuwa sheria ya makosa ya kimtandao, Cyber Crimes Act, ni ya ukandamizaji. Natoka tu niwape taarifa, Mheshimiwa Spika, kwamba nchi zote duniani zina maudhui hayo hayo. Unaweza ukaenda Uingereza kukuta haitwi hivyo, inaitwa pengine Protection of Children Act. Sio lazima itwe Cyber Crimes Act. Maudhui ni yale yale. Hakuna nchi duniani imeacha tu mlango wazi, uhuru wa ajabu ajabu. Na kushukuru sana Mheshimiwa Amina Mollel na Mheshimiwa Mkamia kusisitiza kwamba jamani, hakuna uhuru usio na mipaka. Hakuna. Nitoe mfano tu wa nchi moja hapa duniani ambayo uhuru tu unatoka tu hapa, maana unajua tunavyoongea sisi wabunge tunatoa hata picha kwa wananchi kwamba unafika nchi kama Marekani jioni tu unatoka pale unaingia pale Ikulu kunywa chai na rais, yaani ni uhuru tu. Tusitoe picha za namna duniani. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Kila nchi ina taratibu zake na hizo taratibu zinauma ukizivunja. Na maana niulize, kuna ndugu yetu mmoja ndio Mwaikambo hivi, Mheshimiwa Mbilinyi nadhani alipelekwa mahakamani Uingereza na kuchukuliwa hatua kwa kutumia sheria gani? Sheria ya kusalimiana ni saba, Cyber Crime Act. Wanarusha picha za watu wamekufa, hairuhusiwi kwa wenzetu, ila kwa Tanzania ni ukandamizaji. Hapana.
Subscribe Mwananchi Digital.